Siku nyingine tunakutana tena kwenye Kilinge cha Familia. Kilinge hiki cha familia ni mahususi kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na familia. Humu kuna changamoto tunazijadili na kuziweka sawa, pamoja na mambo mengine tunakushirikisha pia wewe ambaye unakuwa unatutazama kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram pamoja na Facebook @AzamTZ. Kilinge cha Familia kama kawaida kina sehemu tatu. Ya kwanza ni mtaa wa kwanza, kisha tunarudi sebuleni na kisha tena tunakwenda nje ambako ni mtaa wa pili. Huko tunapata maoni yako ambayo unakuwa unatufuatilia. Mimi ni Pili Mlindwa, niko na wenzangu hapa.
Mimi ni Lugendo Madege na kwa pamoja tutakuwa naye hapa mtaalamu wa masuala ya uhusiano, familia pamoja na malezi, Geoffrey Mwamnyanyi. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Haya, kwa nini tunajadili masuala ya wivu katika uhusiano? Ni kwa sababu hivi sasa kumekuwa na matukio mengi yanayohusisha wivu wa mapenzi kwenye uhusiano wa ndoa na familia kusababisha hata mauaji. Hebu tuungane na mwenzetu Innocent Alois tujikumbushe katika hilo tukio.
Nyumbani kwa wazazi wa marehemu Swalha Salum Kirumba Polisi jijini Mwanza.
Pole sana mama.
Ndugu, jamaa na marafiki wakiomboleza msiba wa Mwananzengo.
Mama pole.
Suleha ni mdogo wa marehemu na ndiye shuhuda wa milio ya risasi usiku wa mauti.
Ilikuwa majira mida ya saa 3, nilikuwa jikoni napika. Dada wa kazi alikuja pale akachungulia pale dirishani ananiambia, "So nasikia kwamba kama chumbani kwa dada kuna malumbano, dada anagoma." Nikamwambia anagoma kuhusu nini? Akasema anagoma kuhusu kwamba anasema sijui napiga simu zangu upokei. Nikamwambia hicho tu, yaani yeye amemaliza tu kuniambia hivi. Kaka kama dakika 5 hivi tukasikia milio ya risasi. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikasikia tena nyingine ya nne ambayo ilikuwa ya nne ya mwisho. Sijua kama nikasubiri kwanza nikatulia. Baada ya kusikia mimi mtu anafungua mlango ndo kuchungulia namuona anaishilizia, alikuwa ameshikilia bastola. Akaishilizia mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dada yangu, nikamkuta dada yangu yupo kitandani anavuja sana damu.
Ni huzuni na majonzi.
Alipopiga risasi hapa ubongo kidogo ulimwagika. Hata jana tulivyoenda asubuhi tulikuta damu zilikuwa zimeganda na huo ubongo ulikuwa mweupe.
Mama wa marehemu anasema tumbo la uzazi linauma. Anamtaja Swalha kama mshumaa uliozimika palipo na giza totoro.
Yaani ugomvi ni kuhusu labda simu. Alikuta miskolo 42, mwanaume anapiga tu simu, anapiga tu simu mfululizo. Swalha hakuja kushtuka ile saa 9, akasema ili kuepusha kelele, ngoja niweke simu pembeni, nisifanyeje, nisije nikakorofishana naye. Ehe, jinsi alivyokuwa ananieleza yeye.
Saidi Oswayo, mume wa marehemu, alitoweka nyumbani tangu usiku wa tukio.
Mke wake alichelewa kidogo, inawezekana kulikuwa na sababu alichelewa kufika nyumbani, na kwa hivyo ndio iliyopelekea ugomvi na mwanamke amekufa. Lakini taarifa tena tulizonazo ni kwamba na yeye pia ameenda kujiua, yani Kapili Point.
Ilikuwa ni Jumamosi ya Mei 28, lakini alasiri ya Jumatatu Mei 30, mwili wa Saidi unadaiwa kupatikana kando ya Ziwa Victoria.
Kwenye mida ya saa 8 kama na nusu hivi tuliona kama mwili wa marehemu unakuja kwa mbali kidogo. Sasa ukawa unasogea kidogo, unasogezwa na mawimbi mpaka ukafika hapa.
Ni mwanaume anasadika ndo aliye tukio ambalo limetokea ile la mauaji, inasemekana ndo anasadikika kwamba ndo yeye ndo muhusika, inasadikika hivyo.
Wewe umefanikiwa kuona mwili?
Tumeona mwili ulikuwa umepigwa risasi hapa, umetokea upande wa pili.
Safari ya mwisho ya marehemu Swalha Salum aliyepigwa risasi na mumewe. Makaburi ya Kirumba jijini Mwanza ndipo nyumba yake ya milele ilipo.
Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema binti huyo huku aendako.
Haya, kama ambavyo tumejikumbusha sasa, na wacha turejee hapa sebuleni baada ya kutoka kwenye sehemu yetu ya kwanza, tujadili walau kwa uchache kuhusiana na swala hili la wivu. Haya, Madege, umesikia?
Tumesikia wivu namna ambavyo umechukua maisha ya watu. Lakini mimi sidhani kama wivu ni kitu kibaya katika mapenzi, katika uhusiano wa aina yoyote ile, kwa sababu wivu ndio sehemu ya maisha yetu. Mimi na wewe pia bila shaka katika mioyo yetu, katika nafsi zetu tunaishi na wivu.
Wewe katika uhusiano wako bila shaka una wivu, lakini sasa sijui ni nini kinachotokea mpaka baadaye kwamba hao hao wapenzi ambao wanaoneana wivu inafika mahali mpaka wanafikia hatua ya kuuana. Hapo ndio penye swali
Sasa tupate nini sasa wivu wenyewe? Manake mimi ninao, wewe unao, hata mtazamaji wetu anao wivu.
bila shaka.
Lakini ni kitu gani Mwamnyanyi? Tukisema wivu tuseme ni kitu gani?
Na mimi pia ninao.
Na wewe pia. Na wewe pia unao.
Na ni kitu kwanza kinakubalika katika uhusiano wa ndoa.
Tukisema
Yes, na si kwenye mahusiano. Binadamu kwa asili ameumbwa kama mtu mbinafsi, yani kama kiumbe kibinafsi. Nikisema kibinafsi maana yake kinachotamani kumiliki. Kwa hiyo tafsiri halisi ya wivu ni mtu anapotengeneza hisia au fikra za kutaka kumiliki peke yake, lakini kumiliki kwa maana ya kutendewa au kupata faida kutoka kwa huyu ambaye anamiliki. Kwa hiyo kwenye mahusiano ya mapenzi unapozungumzia habari ya wivu, maana yake ni kwamba kama mimi ni na mke wangu, ile hisia, yale mawazo, zile fikra za kutaka awe wa kwangu peke yangu, alafu nipate faida hizo za kufurahisha kutoka kwake, ziwe za kwangu peke yangu. Hapo ndipo tunapozungumzia habari ya wivu.
Kwa maana hiyo unaweza kusema kwamba wivu ni ubinafsi.
No, si ubinafsi, kwa sababu ukishasema ubinafsi maana yake ni kwamba utamuondoa na huyu ambaye unataka kuwa naye kwenye uhusiano. Ubinafsi unaishia kwako peke yako.
Sasa si ndoa kwangu wa kwangu, yani maanake kuwa ubinafsi wakati mwingine si lazima umuondoe ubaki peke yako. Kuna ile ya kusema cha kwangu ndio ubinafsi wenyewe wakati mwingine.
Ndio maana tafsiri ya wivu haishii kwamba wivu ni ubinafsi, inaendelea kwamba ni hisia ambazo zinataka mtu awe anamiliki.
Lakini sio hali halisi kwamba ni hisia tu, au ni hali halisi kwamba tunaishi namna hii, mimi ni na mke wangu au hata mpenzi wangu, tuchukulie hivyo pengine, lakini tuko katika uhusiano wa mtu na mtu wake. Alafu
Ukisema ni si hali halisi ni sawa na kuniuliza mfano ni kitu halisi.
ni hicho ambacho mimi nimelalia hapo uliposema kwamba ni hisia. Sasa hisia tunafahamu ni kitu ambacho hakionekani, ni mtu tu anahisi, lakini nawezaje kuhisi wakati tayari mpenzi wangu yuko hapa?
No, unaposema hisia unazungumza habari ya taarifa. Taarifa ambazo ziko kwenye mfumo wako wewe wa kuhisi, kwa maana ya zile sensations. Tunasema binadamu ana kitu ana neurons ambazo zinapitisha taarifa. Anayo motor ambayo ina control movement, alafu anayo sensory neuron ambayo yenyewe ndio ina control matukio mengi ya kifikra. Na ni sehemu mbili kubwa ambazo zinabeba kwenye mfumo wa taarifa. Nerves kwa maana ya ubongo pamoja na uti wa mgongo. Lakini unapozungumzia sasa hisia, unazungumzia namna ambavyo wewe unajihisi. Sasa unajihisi nini? Unajihisi juu ya yule unayemuhisi. Kwa hiyo yule ambaye unajihisi kuwa unamuhisi, unahisi kwamba unatamani awe wa kwako peke yako, na akishakuwa wa kwako peke yako upate faida ambazo wengine hawapaswi kuzipata kutoka kwake, ila zije kwako peke yako.
Sasa wewe umeshaoa, mimi nimeshaolewa, kila mtu ana kwake na wanamilikiana, maanake tunamilikiana, sivyo?
Tupo katika uhusiano. Naam.
Na kama tunamilikiana, na wivu ni kitu ambacho lazima kiwepo ili kuhuisha na kufanya huo uhusiano uwe hai. Nini kinafanya unakuwa wa kupitiliza? Maanake mpaka inafikia mahali tunasema kuna matukio kama hayo ya kuuana, kudhuriana na vitu kama hivyo, na maana ni wivu uliopitiliza. Nini kinafanya?
Pili, hata mtaalamu yupo hapa. Na naomba niwe mbishi kidogo, lakini si sana. Wivu uliopitiliza maana yake ni nini?
Maana
Wivu ni wivu tu, yani wivu ni sawa sawa na upendo. Mimi ninavyofahamu,
una upendo uliopitiliza mpaka hata maji unaondoa, ndio utasikia nikinywa maji nakwenda kwenye glasi.
utaujuaje? Ndio upendo uliopitiliza na wivu uliopitiliza.
Uliopitiliza huo mpaka huoni chochote. Sasa wivu uliopitiliza ndio huo kwamba yani kila kinachofanyika, yani hata message ikiingia tu wewe tayari moyo umeshacheza, yani nini umepitiliza sasa.
Upendo huo. Kwani kupitiliza upendo ni kuna shida gani?
Eti
Mnachanganya mambo mawili. Mnachanganya wivu kwa asili yake na kitu kinaitwa suspicion. Yaani una suspect, unaenda kwenye, sijui Kiswahili chake kizuri ni nini, Bwana Lugendo, una suspect, yani unaanza kuwa na
Kwamba unaenda
unakumhisi
mashaka,
unahisi
make ndo kuhisi kwenyewe tuko mle mle.
hisia za mashaka. Sasa kwenye wivu unafungwa kwenye nguzo ya upendo, ndio maana unataka kumiliki, lakini kumiliki kwa kupata hiyo faida. Lakini ikishatoka sasa kwenye ile level ya upendo ikaanza kwenda kwenye hisia ambayo ni dhana dhanifu, Unahisi ambavyo vinaweza kuwa ni sehemu ya kutokuwa salama kwa ule upendo wako, ndio unaanza kususpect, unaanza kuwa na hayo mashaka. Sasa wengi wanachanganya, wanafikiri mashaka ni sehemu ya nini? Ya wivu. Kumbe mashaka ni daraja jingine baada ya kutoka kwenye nini? Kwenye daraja ya wivu. Kwa hiyo wivu unabebwa kwenye package, kwenye nguzo ya upendo, lakini mashaka yanabebwa kwenye nguzo ya kutoona usalama wa kile ambacho unatamani kiwe cha kwako au awe wa kwako peke yako.
Na hasa kwa mtu ambaye unampenda. Hili linaweza likajitokeza. Nataka awe salama, nataka awe katika maisha yaliyo bora, nataka asidhuriwe na yoyote. Ndio maana mimi yani hapo ninachokiangalia ni ule usalama wake.
Sasa kama hutaki wadhuriwe na mwingine yoyote, inakuwaje wewe ndio unakuwa kwanza kwenda kumdhuru?
Hizo ni hasira labda pengine zimejitokeza mpaka mtu amefikia hapo. Hilo tunaweza tukamwachia hata mtazamaji wetu naye akatueleza kwamba ni nini hasa kinachofikia mpaka wakati huo kwamba watu wakafikia mahali wakadhuriana. Lakini kwa hali ya kawaida na jinsi ambavyo mimi naona naangalia kwamba wivu ni dalili moja kubwa sana ya kumpenda mtu. Huwezi kumwonea mtu wivu ambaye humpendi.
Sawa, bado tupo kwenye kilinge cha familia na tupo kwenye kipengele chetu cha pili, sebuleni. Na kubwa ambalo ni kukumbusha tu, pia tumekushirikisha kwenye mitandao yetu ya kijamii, utupatie maoni yako. Unafikiri nini kinasababisha wivu uliopitiliza katika mahusiano? Tuachie maoni yako, tutakuja kuiangazia hapo baadaye. Kuwa na mke, kuwa na mume, ukamuonyesha wivu ni ishara kwamba unampenda?
Kwangu mimi nitasema ndio. Kwangu mimi nitasema ndio, lakini mtaalamu
Sasa fumbata, Mwamunyanyi, wewe kwako utasema nini?
Wivu haupaswi. Ukiona unaanza kufikiria habari ya kumuonyesha wivu, maana yake tayari umeshaanza kutoka kwenye hatua zile za upendo ambazo ndio tunasema nguzo ya wivu wenyewe. Ukiona unaanza kujifikirisha kwamba sasa nianze kumbana kwa kuchunguza simu yake.
Sasa kwa nini ujibinyebinye? Hivi unajua kuna raha ukinionyesha kwamba unanionea wivu?
Na unapenda kuoneshwa mtu kukuonea wivu eh?
Ndio, napenda raha, yani naona raha.
Ni raha.
Unionee wivu lakini usiopitiliza.
Mnachanganya vitu hapa, mnachanganya kupendwa na kuonewa wivu.
Hapana.
Unisikie polepole kidogo. Kuonewa wivu, ukianza kuonewa wivu unawekewa limitations.
Ambazo wakati mwingine ni raha tu.
Utawekewa sasa ukiona hizo zinakufanya kuwa raha, maana yake zimefungwa kwenye nguzo ya upendo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinabeba vitu vyote ni upendo wenyewe. Yaani mimi nikikupenda, maana yake nitakupa limitations, nitakupa usalama, nitakupa mwendelezo wa kuishi kwako. Nikikupenda wewe nitakupa uhuru ambao utakufanya wewe uwe mtu chanya kwa ajili ya ustawi wako na wa kwangu mimi. Ndio maana tunasema upendo ni uhai. Upendo, package ya upendo inafungwa kwenye mambo yafuatayo. Ukimpenda huyu ambaye unasema wewe unampenda, utamvumilia. Ukimpenda huyu unayesema unampenda, utamheshimu. Ukimpenda huyu unayesema unampenda, wewe utakuwa namba 2, atakuwa namba 1. Maana yake kwenye kila jambo mtakalokuwa mnalifanya, yeye atakuwa wa kwanza kwenye kufikiriwa kuliko wewe ambavyo unajifikiria. Ukimpenda huyo ambaye unampenda, maana yake utajitoa sadaka.
Kwa hivyo
Hapo kwenye kujitoa sadaka ndio nilipokuwa napasubiri. Hapo kwenye kujitoa sadaka maana yake kwamba mimi nimeshajitolea kwa maisha yangu yote, nimemkabidhi yeye. Sasa kama ninapomkabidhi yeye maisha yangu, maana yake kwamba na mimi naruhusu na yeye akabidhi maisha yake kwangu mimi, ili sasa mimi nimmiliki yeye na yeye animiliki mimi, tumilikiane.
tumilikiane.
Haihusiani na swala la kumilikiana. Inahusiana kujitoa sadaka na swala kwamba kuna vitu ambavyo wewe kwa asili una udhaifu navyo, alafu nyinyi mmekubaliana kuishi pamoja.
Mwamunyanyi,
Sasa wakati ule ambapo wewe ndio una udhaifu, huyu ndio sehemu yake yeye ya kukuonyesha huo upendo ili ajichukulie point tatu muhimu.
Mwamunyanyi,
Kwa hiyo udhaifu ni kitu ambacho wewe Pili Mlindwa haujapenda kuwa nacho. Udhaifu ni hali ya ubinadamu ambayo wewe mwenyewe hupendi kuwa nayo. Sasa mimi nikishajua udhaifu, kwa mfano nikajua labda Pili udhaifu wake ni uchafu kwa mfano, ni mfano. Sasa kwa kuwa Pili ni mchafu na ndio udhaifu wake, sio kitu ambacho anakipenda, amejikuta tu ana tabia hizo by nature, kwa kuwa jinsi ndivyo alivyo. Mwingine udhaifu wake ni kuongea sana. Mwingine udhaifu wake yeye anakuwa kimya, unaongea vitu kujibu tu. Mbona anisemeshi huyu mtu? Sasa hiyo sehemu ambayo yeye anashindwa ndio wewe sehemu yako ya kwenda kumuonyesha thamani yake kwa kumpenda. Kwa hiyo kama unampenda, upendo ndio package ambayo ndani yake inakupa usalama.
Sasa tunaposema kwamba ni wivu, unapozungumzia habari ya wivu namuonea wivu, ukimpenda tumesema utajitoa sadaka. Kujitoa sadaka ni kule kuacha kufanya yale ambayo mwenzio ukiyafanya anajisikia kuumia. Sasa ukishaweka kwenye scope tu hiyo, wivu unaingia ndani yake automatically kwa sababu umeshamlinda.
Wewe unapenda kuonewa wivu na kuoneshwa ama upendi?
Mimi kwa asili ya wanaume tunapenda kuheshimiwa.
Lakini upendi uonewe wivu.
Ukishaheshimiwa maana yake ndani yake utakuwa kuna wivu.
Mwamnyanyi anazungumza kitaalam sana.
Ehe, yani sana, yani
Hebu turudi huku kwenye jamii, turudishe katika jamii, katika hali halisi.
kwenye uhalisia.
Yaani huo utaalamu sawa, tunaukubali, lakini hebu tuzungumze katika hali halisi ya jamii yenyewe, jamii tunayoishi. Mwanaume gani ambaye hapendi kupendwa? Yaani Pili, tuchukulie kwamba Pili ndio mke wangu na narudi, ni mfano.
Yani wewe huo umekuja utajua, yani kwa mfano.
Ni mfano huo. Pili, mimi narudi nyumbani, ananionyesha yale mahaba ninayoyahitaji. Kwa sababu mimi wakati namfuata yeye, nampa taarifa zangu, kama napeleka maombi yangu, Pili nahitaji uwe wangu. Sawa? Na nikimwambia Pili nahitaji uwe wangu, maana yake kwamba sihitaji tena mtu mwingine, Mwamunyanyi sijui na Rashidi na nani asogee hapo karibu na kwa Pili. Kwa hiyo nampa usalama wake, lakini pia nahakikisha kwamba hakuna yoyote atakaye kuja kuleta tena maombi mengine kama niliyoyaleta mimi, labda iwe kwa siri. Lakini kama nitajua, maana yake kwamba hapo nitadhihirisha wazi kwamba mimi nileta maombi kwako na ukanikubalia.
Sasa Madege,
Sasa hapo ndio nataka tuje huku kwa jamii. Jamii inajua haya yanayofanyika haya ndio wivu.
Sasa Madege, umeongea kitu ambacho kinawatesa watu wengi. Principles za mahusiano ziko hizi mbili tu kwenye kuishi kwetu. Hakuna mwanaume asiyependa kuheshimiwa duniani na hakuna mwanamke asiyependa kupendwa duniani. Leo hii Madege, wewe mke ambaye umemuoa angekuwa anakuambia Madege, nataka uniambie uko wapi saa 6, ikifika saa 7 kupigia simu, Madege uko wapi? Jamii yetu huko inakututazama. Utasikia wanazungumza kwenye video, huyu mwanamke ni kila wakati ananiuliza yuko wapi, yuko wapi? Kwani mimi sijimudu? Umeshanielewa eh? Lakini mwanamke ukimuuliza mama uko wapi? Yeye anajisikia vizuri kwamba baba ananijali lakini wewe baba ukiulizwa uko wapi, kwani unataka nikufanyie nini?
Anajisikia fahari.
Unaanza kuwa mkali kwenye simu.
Jamani, mambo yamenoga.
Kwa hiyo principles za mahusiano zinatofautiana.
Asante.
Wewe unaweza ukaulizwa ukajihisi huyu ndio ananionea hivi, mbona kama anaanza kunikera. Mwanaume anapenda uhuru, mwanamke anapenda upendo.
Basi sawa. Sawa. Wanawake mmeelewa eh? Wanaume wanapenda. Ila jamani, kufikiria sana. Mambo yanazidi
Kuheshimiwa.
na kwa sababu sisi tuna upendo kuanzia mwanzo, kwa nyinyi mtupende, sisi tunawaheshimu. Mambo yamekuwa mazuri, lakini wacha tupate vinywaji kidogo. Tutarejea na maoni yako.
Naam, Pili, karibu karibu.
Subiri kwanza, na nilikwambia lazima tupate kitu kizuri.
Naam.
Madege ana haraka eh?
Ehe.
Na haraka
Na uzuri wake wacha nimpe hii apate nguvu zaidi. Karibu.
tupate nguvu ya kuzungumza ama nguvu ya
Ehe. Ya kuzungumza. Lakini pia tuendelee kusisitiza maoni yako mtazamaji kupitia kwenye mitandao yetu Instagram pamoja na Facebook, tukiuliza hasa nini kinasababisha wivu kuzidi katika mahusiano. Na pamoja na hayo yote, kumbuka tunaangalia haya
Hujanipa mimi ya kwangu.
tulia. Kipo. Na unasema
Maana umemtaja Madege tu kwamba apate nguvu.
sasa cha kwako sio kanipa ngumi. Karibu sana Mwamunyanyi.
Asante sana.
Naam, wacha tuangazie katika maoni ambayo tumekushirikisha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nikianza na huyu anaitwa Moses Nasoro, anasema kuwa na wivu ni vizuri, ila kuwa na wivu uliopitiliza ni shida. Na wanaume wenye wivu uliopitiliza ni wale ambao hawawezi kutimiza majukumu yao ya ndoa na familia, kwa hiyo muda wote wanahisi wanaibiwa. Shikilia hapo, tutakuja kuangalia kwa nini na wale ambao wakati mwingine hawana vitu vya kufanya, manake ukiwa na vitu vingine vya kufanya inawezekana ukawa na vitu ambavyo unaviwaza kuliko kuwaza huo wivu uliopitiliza. Lakini tutajadili hilo. Huyu mwingine anasema, anaitwa Mohamed Hussein, anasema kupenda kubaya, ikiwa umekubali kuoa au kuolewa, acha ulivyokuwa ukivifanya ili uishi kwenye dimbwi la mahaba na upendo kwenye ndoa yako.
Ikumbukwe ndoa sio sawa na kukaa na hawara, hivyo inabidi kwanza uvumilivu, heshima na muwe na upendo, kusaidiana kimawazo, msameheane kwa kubwa au dogo, msitoleane maneno machafu, au mmoja wenu akikosea mrekebishane. Hakuna aliye mkamilifu. Inawezekana hapo mwanzo ulikuwa hovyo, ila ndoa ikufanye uwe kwenye mwelekeo na heshima na hekima. Kila kitu kina uwezekano wa kurekebishika. Nimalizie na Zawadi Katabalo, yanasema kwa wanandoa inatakiwa kusomana tabia. Kama mmojawapo ana wivu, basi ni kujitahidi kuto kufanya yale ambayo yatampa wivu mwenza wako, na kushirikishana mambo ni vizuri zaidi.
Wivu unaopitiliza sababu zake ni kwamba mwenza anakuwa haaminiki na mwenza anaonyesha viashiria viwili vitatu au vinne ambavyo vinafanya asiaminike kwa mwenzake, kiasi kwamba anapokuwa mbali, asipopokea simu wa mwenzake anakuwa anamhisi vibaya. Kwa hiyo kinachosababisha wivu wa kupitiliza ni tabia za yule mwenza wako anazozionyesha za kutokuwa mwaminifu, na zaidi wewe nyendo zako zozote ambazo uko unazifanya zinakupelekea kutokuaminika.
Baada ya kuja kugundua kitu kama hicho kwamba ndio inampelekea kuja kufanya kitu kibaya, na hiyo yote inatokana kutokuwa na hofu ya Mungu.
Mimi mwenza wangu hana tatizo la wivu, kwa sababu wivu wa kupitiliza na wivu kiasi wa afya.
Wivu wa sasa hivi sio kwa vijana tu, hadi wazee. Umenielewa? Sasa ina maana kwamba uvumilivu umekuwa mdogo.
Sikia hapo kuna jambo ambalo limegusiwa kwamba uwivu umetazamwa kwa namna tofauti, lakini liko swala la mwanaume ambaye hana kipato kuonekana kwamba ndiye ana wivu zaidi ikilinganishwa na yule ambaye anajishughulisha na kipato chake.
Mimi nimshukuru huyo mtazamaji wetu.
Umepiga fundo kwanza upate nguvu.
Nimepiga mwanzoni tu kabisa Mwamunyanyi, naona yeye ndio hajapiga. Labda sijui kuna kitu labda anasubiria.
Nilikuwa nafuatilia maoni.
Ulikuwa unafuatilia maoni ili uje upate baadaye kutueleza kitaalamu.
Kabisa.
Sawa. Amezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana na wivu mwingi ama wivu uliopitiliza. Ametumia hilo neno wivu uliopitiliza, ni wale ambao wanaonekana hawana kazi nyingi za kufanya kuliko ambao wale wenye kazi na majukumu mengi. Kwa mbali kama unaiona ina ukweli, na mimi nakubaliana naye kwa kiasi fulani, lakini kwa sababu hicho kiasi kidogo ndio nataka nikizungumze.
Hicho kiasi kidogo
Ukimwangalia mtu ambaye hana kazi nyingi za kufanya, hana majukumu mengi, hana kipato kinachomshughulisha akafanya shughuli hii na ile, anakuwa muda mwingi yuko na mke wake, muda mwingi anakuwa yuko nyumbani, anakuwa na mke wake ama na huyo mchumba wake ama vyovyote itakavyokuwa, lakini yule ambaye yuko naye kwenye uhusiano anakuwa naye muda mwingi.
au yoyote aliye naye.
Huyu mwenye kipato yeye anakuwa yuko kwenye miradi yake, kwenye kazi zake, kwenye majukumu, pengine ni mkurugenzi, anatakiwa kule, anatakiwa kule. Hata akipigwa simu wakati mwingine tu anamwambia mke wake, subiri kidogo nitakupigia baada ya muda fulani. Kwa hiyo ina ukweli kiasi fulani, kwa sababu mimi ndo napata muda sasa wa kukaa na mwenzangu, nikamwangalia uzuri aliokuwa nao, nikaangalia ile haiba aliyokuwa nayo pale, anavyonipendezesha, alafu naanza kufikiria kwamba kwa jinsi alivyo kama pili vile anavyovutia, alafu kuna mtu mwingine tena hivi anaweza kweli naye akaja kutamani kitu ambacho mimi ninacho. Unakuta kwamba yule kweli ambaye hana shughuli nyingi ndio anakuwa na wivu mkubwa. Mimi nakubaliana naye.
Nakubaliana naye. Umesikia maoni
Lakini watu wanashindwa kujua kinachotokea hapo katikati kitaalamu.
kitaalam.
Kuna uhuru wa kufikiria alafu na wivu. Uhuru wa kufikiria haujalishi mtu ana kipato au hana. Ukiwa huru kwenye namna ya kuchukulia mambo, kwa maana ya kwamba hauwazi zaidi na namna ya kutendewa, ila unawaza namna ya kutenda, fikra yako inakuwa huru. Kuna watu wana kazi nzuri na wako bize, lakini wanatenga muda kwa ajili ya kupiga simu nyumbani kujua mke wake yupo nyumbani au hayupo. Kuna mtu yuko bize sana, lakini atatenga dakika 3 apigie simu mke wake video call, ajue yuko eneo gani. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu. Kinachotokea kwa wale ambao hawana kipato ni wanapata muda mwingi wa kufikiria mambo mengi yanayomzunguka kuhusiana na maisha. Sasa Akiwa amekuwa ana msongo wa mawazo kwenye maeneo mengine, alafu na bado ametengeneza kutokuwa huru juu ya mtu ambaye anampenda, hii vitu vinachangamana, anakuwa tunasema kwenye kitaalamu sema ni condensed kwenye ufahamu wake. Anakuwa na mambo mengi yaliyofungwa kwenye package moja ambayo ndio anaonyesha kama vile ana concentrate sana na huyu mtu ambaye anampenda. Lakini pia ukiwa hauna shughuli kwa maana huna majukumu mengi, alafu una iko kipande cha wivu kiko pia kwenye fikra yako, maana yake kitakuwa kina nguvu kwa sababu kimebeba sehemu ya hisia kwenye namna ya kumfuatilia huyu mtu kuliko huyu mtu ambaye anafanya haya majukumu. Lakini kwamba ni kazi au kutokuwa na kazi na kufanya mtu awe na wivu sana, hapana. Kuna watu hawana kazi na wanaishi na wake zao au watu wao wa karibu, wapenzi wao kwa uhuru kabisa.
Kwa
Na kuna watu wana kazi nzuri, yani mama ana kazi, baba ana kazi, lakini bado wivu unawasumbua.
hivyo tuseme kwamba mahusiano ama uhusiano bila wivu inawezekana, kwa sababu upendo tayari upo, ndiyo kama ambavyo unavyosema ndio nguzo yenyewe na nini. Kwa hivyo yanaweza yakaenda bila kuwepo kwa wivu.
Ukisema wivu, lazima kuwe kuna neno, kuna hali ya amani ndani yake. Ukishatoka kwenye hali ya amani ukaanza kususpect, ukaanza kuwa na hisia hasi, haupo tena wivu hapo.
Hisia.
Kwa hiyo unapozungumzia habari ya watu kupendana, wivu ni kitu ambacho ni kama daraja kwa ajili ya kufanya mawasiliano ya mahusiano yafanyaje, yaendelee kuwepo. Mimi leo nikikuuliza kwa mfano, mke wangu umekula chakula, niko ofisini saa 7 hii ujala mama, unatakiwa ule chakula. Baba, saa 7 hii ujala, unatakiwa ule chakula. Mama, umeenda kuchukua, unatengenezea kitu gani? Mama, hebu jiandae leo nataka tutoke. Unaongea na nani hapo? Mbona nasikia kama sauti ya fulani? Baba, hamna, kwenye TV kuna tamthilia inafanyaje? Inaendelea. Hii ni Ottoman pengine. Amesikia sauti ya bei moja anazungumza, nafikiri kuna jamaa aliko hapo nyumbani.
Anazungumza.
Sasa ile hali ya kufuatilia si kwa sababu kuna kitu hasi anataka kufanya, ila kwa sababu anaona wewe ni mtu wake, unahitaji kuwa na yeye muda wote karibu, karibu kihisia, karibu kimwili, karibu kifikra, karibu kimaamuzi. Sasa hiyo ni nzuri kwa sababu ndio inabeba package ya upendo kwenye wivu. Lakini inapotoka kwenye hatua ya kuwa sasa kwenye nguvu hiyo ya upendo, unakuwa kama namsikia, mbona nasikia sauti kama ya Juma hapo? Alafu huyo nimeanza kuangalia siku nyingi, wewe unaongea ongea na nani? Changamoto. Ukiona unaanza kuchukua simu ya mtu hauna uhuru, unaificha, unaenda bafuni, unaona unaangalia, tayari haupo kwenye wivu, upo kwenye suspect. Unaanza kuhisi katika mfumo negative. Ukianza kuona mwenzio ameweka simu yake password, alafu wewe anapofungua unaichungulia hivi, akigeuka unageuza shingo hivi, ujue tayari upo kwenye suspect. Kwa hiyo sisi tunazungumzia wivu ambao anafungua hapa, unaangalia huko hapa. Mama nani?
Na yeye habadiliki kwamba akaiweka pembeni namna hiyo.
Na yeye wala naye akwambia mume wangu bana, huyu si nanili, si James huyu.
Kwa hiyo huo uliopitiliza tuuite nini? Huo uliopitiliza tuuite nini?
Ndio suspect. Kiswahili chake sio wivu.
Kwa hiyo sio wivu.
Sio wivu. Yaani ni zaidi unatoka katika hali sasa nguvu ya upendo.
Watazamaji wanakuangalia, lakini ujue shida ipo kwamba kile walichokuwa nacho wanachokifikiria kila siku, wewe leo umewatoa
Kuna shida gani? Ndio tunawasaidia sasa kwamba wasifikiri kila kitu ni kwa sababu suspect hii ambayo naisema, hiyo dhana ambayo inaenda kwenye hisia hasi huwa ina matokeo hasi kwenye mahusiano. Lakini wivu huwa una matokeo chanya kwenye mahusiano. Wivu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, unawafanya wanaopendana wawe karibu zaidi. Ukishaanza kususpect kwenye mahusiano, tayari wanaopendana wanaanza kufanyaje? Kupeana nafasi. Na ndio maana unafikia mwisho wa siku, ukishafika kwenye climax.
hapo. Mimi kuna kitu ambacho nakiona, na pili sijui kama umekiona. Amezungumzia hapo akitolea mfano kwamba kwa mfano labda baba amerudi nyumbani, mama amekaa hapo pembeni, amekaa katika makochi kama hivi sebuleni pamoja, alafu mmoja anaanza kuchukua simu, anaangalia, anabonyeza nywila, ameweka nywila. Hawa ni wapenzi, ukumbuke, mtu na mke wake ama mtu na mpenzi wake, lakini ameamua kuweka ile nywila, kwa maana ya password kama wengi walivyozoea kuita. Hawa wana sababu gani ya kuweka hii? Maana yake kwamba kuna kitu tayari hicho anachosema kwamba dhana hii kwamba iwapo nitaacha hivi hivi, kuna ujumbe unaweza ukaingia mwenzangu akausoma bila ridhaa yangu.
Sasa uelewe kitu Lugendo, kuna matumizi ya vitu Na maisha. Watu wengi wanachanganya uhalisia na imagination na dhana za kufikirika. Ili uishi kwa uhuru, unatakiwa kuishi kwenye uhalisia. Ukishafikiria habari ya uhalisia wa mawasiliano, utafikiria kwamba simu ina matumizi zaidi ya meseji za ajabu kuingia kwenye simu yako.
Na sasa hebu tukamilishe tukisema mwanzo tumejadili kwamba kuna wivu uliopitiliza. Ni kwa namna gani mtu anaweza kujiona sasa, hapa nilipofikia, ona kama nazidi kipimo? Madego, unaweza kujihisi kwamba hapa ndo kipimo.
Mimi sijihisi, yani wala sijui kwamba mimi nina wivu kiasi gani. Kuna mwanamuziki mmoja aliwahi kusema, sijui ni kimnukuu kama muda wetu unatutosha, aliyazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Naomba na mimi nizungumze kwa lugha hiyo hiyo aliyozungumza kwamba I know I love you but I don't know how much I love you. Najua nakupenda lakini sijui ni kwa kiasi gani nakupenda. Kwa hiyo mapenzi ama uhusiano haupimwi kwa kiasi fulani kwamba mimi nampenda mke wangu kwa kiasi kadhaa. Ipo tu kwamba mimi nakupenda. Kwa hiyo ninapokuonea wivu pia sijui mimi kwamba nakuonea wivu kwa kiasi gani, lakini najua kwamba nakuonea.
Anayeonewa wivu ndio anaweza kusema wewe umepitiliza sasa.
Ndio anaweza akajua kwamba wivu wako bwana huu umepitiliza huu.
Sawa Mwamunyanyi,
Umesema najua nakupenda lakini sijui
nakupenda kwa kiasi gani?
Mapenzi au upendo ni kama imani, yenyewe ni complete. Ukishaiwekea percent tayari umeshaanza kutoka kwenye hiyo hali ya kupenda au kupendwa. Sasa wivu kujua kama umepitiliza, kuna viashiria. Moja kati ya viashiria ni kuanza kutafuta vitu kwa siri. Unaweka mfumo wa siri kwa ajili ya kutafuta vitu kwa siri. Mfumo wa siri maana yake ni kwamba unahakikisha unapata taarifa za mtu unayempenda kwa kuwa unamuhisi, ila yeye hapaswi kujua. Lakini cha pili, utaanza kugundua unapata hasira hata kwa mambo ambayo bado huna taarifa zake kamili au za kutosha juu ya mwenza wako. Ukishaanza kuona hata akisimama tu na Jennifer au akisimama na Hamisi wanazungumza, we tayari huku umeanza kujifyonza, sio kujifyonya, ujue tayari tunaanza kukusema wewe mtu una wivu uliopitiliza. Lakini kingine ni kwamba utaanza kujiona hautoshi. Ukianza kuona kuna vitu unamfanyia, kwa mfano uko na mwenza wako ndani mnazungumza au mnakamilisha maagano ya ndoa, lakini unajiona kama vile mimi mbona kama sitoshelezi. Kuna maswali mengi sasa utakuta anakuuliza, kwani mimi eti unanionaje? Eti mimi na huko maisha yako ulipopita huko ulikuwa na hao wengine, mimi nafanana na hao. Ukianza kuona hivyo, ujue tayari ameshaanza kuingia kwenye changamoto. Kwa wanaume wanaweza wakaficha hiko kitu kwa sehemu kubwa sana. Lakini nazungumzia kwa maana ya kusema waziwazi kwamba nilifanya hiki hiki na hiki na hiki. Lakini kwa kuonekana kwamba ana wivu uliopitiliza ni rahisi sana, kwa sababu kwanza nature ya mwanaume imebeba mamlaka. Kwa hiyo anaweza akatoa commands kwamba sitaki ufanye A, B, C, D. Ukiona wewe nyumbani kwako ulikuwa unafanya kazi, mume wako anaweza kuambia nafikiria uache hiyo kazi, tayari ujue ni ishara ya wivu uliopitiliza. Ukianza kuona ukiwa nyumbani hashughuliki sana kuongea na wewe kwa ukaribu, lakini ukishatoka nyumbani ukaenda kazini ndio simu zinaanza kufanyaje? Kupigwa. Na wengine hawaji direct kuambia rudi nyumbani mapema, ataanza kusingizia mpaka vitu. Wewe umemwacha mtoto huku analia, hebu fanya haraka rudi nyumbani. Ukianza kuona yeye ujue tayari kuna wivu uliopitiliza. Lakini hata ukivaa, ukitoka unaenda wapi? Unaonekanaje?
Sasa ndo umevaaje hivi?
Unatoka na nani? Tayari utakatazwa kwenda kwenye masherehe, utakatazwa kwenda kwenye nini, au unaweza kuruhusiwa lakini kwa muda maalum. Unarudi saa ngapi? Una baba nitarudi saa 2. Hey, mpaka saa 2 unafanya nini huko? Hizo sherehe gani hizo? Atakuruhusu ya kwanza, ya pili atakwambia kwanza nipanga tutoke. Ukianza kuona hivyo viashiria ujue tayari ndani kuna nini? Kuna wivu. Sasa namna gani ya kutoka hapo? Kwanza ni kujitambua. Na kujitambua ni kunaanza kwenye kufurahia kuishi. Yaani lazima ujue kabla wewe kukutana na huyo mwenza wako, yeye ana malezi tofauti, alikuwa na maisha ya malengo tofauti, ana tabia na hisia tofauti, na wewe vivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza usijifunze kumfunga kwenye maisha yake kwenye limitations. Yaani kama alikuwa na maisha yake anafikiria kuwa mwanasheria, msaidie kuwa mwanasheria. Alafu ile hali ya kumsaidia yenyewe itamshepu kuona wewe ndo mtu rafiki wa kwanza kwenye kuishi kwake. Utajikuta anakupenda zaidi.
Lakini kingine ambacho unaweza ukafanya, kwa kuwa sasa huyu amelelewa tofauti, ana imani tofauti, ana misingi tofauti, makabila tofauti, hata kama makabila aina moja, lakini misingi ya kifamilia ni tofauti, lazima ujue kwamba huyu mtu ni sehemu ya maisha yako, ila hajaja kubadilisha hisia zako, kaja kuchukua hisia zake na za kwako. Mnajaribu kuchukua utofauti wa hizo hisia na malezi na tabia, mnaungana kwenye safari moja kwa ajili ya kufikia hitimisho hili moja, nalo ni kuishi kwa kukamilishana. Mkamilishane kwa furaha, mkamilishane kimaendeleo na mkamilishane kwenye malezi, kwa maana ya kupata hicho ambacho mnapata. Ukijua hivyo vitu, maana yake umeingia kwenye hatua kujitambua. Ukijitambua hivyo, utajikuta unampa mwenzio support kwenye vile anavyofanya badala ya kumuonea wivu.
Asante sana. Ni Geoffrey Mwamunyanyi, mtaalamu wa masuala ya malezi, familia na saikolojia kwa ujumla wake. Tumekuwa naye hapa kwenye Kilinge cha Familia kwa leo. Tumejadili masuala mengi hasa, lakini kubwa ikiwa ni wivu katika uhusiano. Mimi ni Pili Mlindwa, nilikuwa na mwenzangu Tukutane tena juma lijalo, tunakutakia siku njema.
Lugendo Madege.